Hamza Yusuf kutoka kaunti ya Garissa ameandaa taarifa hiyo.
Siku chache zilizopita mifugo zimeanza kufa katika sehemu hii ya kaskazini mashariki na pia maeneo ya pwani. Tumeshuhudia mizoga ya mifugo katikati mwa barabara na kando kando mwa barabara, hasa maeneo ya mashinani. Sehemu zilizoathirika ni kama vile Hulugho, Mansabubu, Dadaab, Fafi, maeneo ya Balambala na pia maeneo mengine kama vile Wajir, Isiolo, Marsabit, Mandera, Turkana na pia tunaarifiwa maeneo ya pwani kama vile Tana River, kama vile Kwale, Kilifi. Sehemu hizi ni sehemu ambazo bila shaka zimeathirika na kiangazi, na tumearifiwa kwamba ni zaidi ya Wakenya milioni 2 ambao wanatoka kutoka kaunti 24 wanahitaji msaada wa dharura.
The drought in this region is so serious, it has really impacted on the lives of the people. Animals are dying. If you go from Garissa to Mandera, you will see carcass of animals all over the road. If you go to Ijara, you will see even wild animals dying because of the drought. In fact, buffaloes are dying in many numbers. We thank the government, we thank the president for declaring the drought as a national disaster. We thank the donors and the well-wishers who are helping us. But I would say the Kenya government and the leadership of the pastoral community have never seriously addressed the issue. The drought is cycling. What we are now seeing is just a firefighting. No proper planning has ever been done for the pastoral community. To our leadership in this region, please forget about who is going to be the president of Kenya in 2022. That is not your concern. Look at the lives of the people who have elected you. Help your electors. Some of our leadership are talking of who is going to be the next president of Kenya. But is that a priority? It is not. Priority is the life of the people, the electors who took them to parliament, the electors who made them governors.
Mvua kubwa ile tumepata ni Oktoba, Novemba 2019 ndio tulipata mvua ya kutosha. Kutoka siku hiyo hakuna mvua. Hata ile April 2020 ilikuwa ni kidogo sana. So idadi ya mifugo haisabiki, mingi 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 zaidi, kwa sababu sio tu watu ya hii location. Kama ingekuwa tu mifugo ya hii location tungejua idadi, lakini mifugo hata kutoka Wajir pale inaitwa Gunana, yote inategemea hii borehole.
We are more like always a reactive community. We are not proactive. This thing is something that has been with us. The rainfall for the last 2 years in Garissa County, and for that matter in Lagdera, has been very, very short of what is expected. What was expected, and we thank God, but for now the situation is dire.
Mwezi jana Rais Uhuru Kenyatta alitangaza kuwa hali ya sasa ya ukame ni wa janga la kitaifa na aliahidi sehemu zilizoathirika kwamba atasimama nao wakati huu mgumu. Lakini wananchi kutoka sehemu hii ya kaskazini mashariki na sehemu zilizoathirika wanasema kwamba bado wanasubiri ahadi ya Rais Uhuru Kenyatta kupelekwa kwao ama kuweza kupata kutoka kwa serikali kuu na hata serikali ya kaunti. Cha kushangaza mtazamaji ni kwamba hajaonekana mbunge au kiongozi yeyote aliyesimama na wananchi wakati huu wa sasa, na baadhi yao wanadaiwa kukaa na kustereheka katika mji wa Nairobi.
Tafadhali serikali yetu angalie wananchi vile mnyama hiyo naanza kukusha. Ni mtegemea hapa si shamba, mtegemea hapa ni mnyama. Mnyama hiyo kukusha, watu taanza kukula miskini ya misho. Kwa hivyo mimi maombi langu ni kuomba serikali yetu ni ya county na ni national aangalie wananchi vile taabu iko hapa.
For example, we leave this thing to the hands of politicians, and it might not even help the situation or elevate the problem we are facing.
It will even degenerate into more conflict. The government has access to all the people mobile phones. The best thing will have been cash transfers. You know, these cash transfers will have a person to person directly helped.
Matumaini ya wakazi wa sehemu hii ni kwamba Mwenyezi Mungu atasikia ombi lao na kuleta mvua ya haraka, licha ya kuomba serikali kuangalia maslahi yao, japo wanasema kwamba pesa nyingi kwa sasa ambayo ingetumika kwa kiangazi inatumika kupambana na janga la korona.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo ya ukame kaskazini mashariki mwa Kenya ni kuwa